ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi adhaka wa abka, walhamdulillahi alladhi amata wa ahya, walhamdulillahi alladhi yukhriju alhayya min almayyiti wa yukhriju almayyita min alhayy, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Waladatka ummuka ya ibnu Adam bakiya wannasu yadhakuna surura fa'mal linafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Kuna maswali manne ambaye ni wajibu ya kila Muislamu kujua jawabu yake, na usipojua maswali haya na usipojua jawabu zake, wewe uko hatarini ndugu yangu, uko ndani ya hatari kubwa kama hukuyajua haya. Kuna maswali za kawaida ambaye kila mmoja wetu anayajua hayo. Qur'ani ina sura ngapi? Ilishukishwa lini? Mtume wa sallam alikufa akiwa na umri gani? Sahaba wa mwisho kuondoka duniani alikuwa ni nani? Udhu inatawadhwa vipi? Mambo gani ambayo inatawadha udhu? Hizi ni maswali ambayo kila Muislamu ni wajibu kuyajua kwa ajili ya kuboresha ibada zake na uhusiano wake na Mungu wake. Lakini maswali manne haya yananihusu mimi na wewe, na usipojua jawabu zake wewe utakuwa unahatarisha bila kujua. Swali la kwanza, wewe umetoka wapi ndugu yangu? Kabla ya kuja hapa duniani ulikuwa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, haikupita muda mrefu binadamu alikuwa hatajwi katika dunia hii? Nani ambaye alikuwa anatajwa miongoni mwetu hapa ndugu zangu? Hakuna ambaye alikuwa anajua kuna fulani atakuja hapa. Ilipita muda mrefu kwa kweli, na bado kuna nyumati zishaondoka na kuna wengine ambayo tunatarajia watakuja na hatujui ni nani wala hawatajwi. Kama vile mimi na wewe hatukujulikana kabla ya kuja hapa duniani, basi ndo wengi bado watakuja na hawajulikani ni kina nani mpaka kiyama itakaposimama. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza ndani ya Qur'an, wa in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin, ikiwa nyinyi mnashaka kwamba baada ya kufa kwenu hamtofufuliwa tena. Unajua kuna baadhi ya watu wanaamini wewe ukishakufa mambo yako yamekuishia hapo, ndugu yangu. Wanaamini kwamba hakuna maswali kaburini, hakuna adhabu al-qabri, hakuna kukalishwa ndani ya kaburi ukaulizwa maswali matatu. Wanaamini kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna kiyama, mawqif al-qiyama hakuna. Wanaamini kwamba hakuna kusimamishwa mbele ya Mungu, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto. Wanaamini kwamba wewe ukishakufa mambo yako naye inakuishia hapo. Sasa Mungu anatoa changamoto hapa, anatoa challenge. Anasema wa in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin, ikiwa nyinyi mnashaka kwamba baada ya kufa kwenu hamtofufuliwa tena, basi pateni kujua kwamba tumewaombeni nyinyi kutokana na mchanga. Tunaelezea asili yetu ndugu yangu, tumetoka wapi sisi?
Tumewaumbeni nyinyi kutokana na mchanga. Unajua Adam alayhi salam alipoumbwa ilitumika mchanga moja kwa moja. Ile mchanga ikachukuliwa ikachanganywa na maji ikafinyangwa ikawa udongo. Ile udongo ikatengezwa sehemu ya kichwa ya Adam, ikatiwa bongo, ikatiwa macho, ikatiwa pua, ikatiwa mdomo, ikatiwa sehemu ya kichwa na mabega na mikono, kifua, tumbo, mgongo, kiuno na miguu. Kisha ikapuliziwa roho ikawa Adam. Adam ilitumika mchanga moja kwa moja. Lakini mimi na wewe mchanga inatokea wapi ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anasema ikiwa nyinyi mnashaka kwamba hamtofufuliwa baada ya kufa kwenu, pateni kujua tumewaombeni kutokana na mchanga. Hajasema tumemuumba Adam kutokana na mchanga tu, amesema tumewaombeni nyinyi kutokana na mchanga. Hii mchanga inatokea wapi ndugu zangu? Yaani wakati mama na baba walipoingia chumbani kufanya kitendo cha halali, ndio ikawa sababu ya kupatikana kwako na mimi ndugu yangu. Walitumia mchanga pale. Hii swali ukimuuliza asiyekuwa Muislamu hawezi kujibu swali kama hili, na kuna Waislamu wengi vile vile hawawezi kujibu swali kama hili. Hii mchanga inatokea wapi ndugu zangu? Kuna mtu anaweza kujua jawabu yake? Inue mkono ndugu yangu. Kama unajua jawabu inua mkono. Naam, Sheikh Abdul Razak. Vyakula ambao tunakula sisi, hizi vyakula ambao tunakula inatokana na mchanga. Unakula mboga ya mrenda, unakula mboga ya mchicha, unakula njugu ya korosho, njugu karanga, inakwenda inatengeza manii ndani ya mwili, inakupa nguvu ya mwili, unamuingia mke wako halali, inapatikana sababu ya kupatikana kiumbe. Kwa hivyo sisi sote hapa tumetokana na mchanga, asili yetu ni mchanga. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza katika aya nyingine, qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara. Qutila al-insan, ameangamia binadamu, amelaaniwa binadamu kwa kukataa kufata maamrisho ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anasema huyu amekataa kufata maamrisho yangu, amekataa kufata muongozo wangu. Hebu naangalie ni nini hasa kubwa kilichoumbiwa nacho yeye hata kikamfanya awe na kiburi katika dunia hii, kukataa kufata vile nilivyompangia katika dunia hii. Mwenyezi Mungu moja kwa moja anajibu, anasema min nutfatin, tumemuumba kutokana na tone la manii. Hii tone la manii ambayo imetokana na mchanga ile ile tu vyakula ambayo tumekula sisi, ndio imekuja kutengeza hii tone la manii ndani ya mwili yetu. Wanasema baadhi ya wanazuoni, tumemuumba huyu binadamu kwa maji machafu. Maji machafu maana yake manii sio najis, na lau manii ingelikuwa najis, sisi sote hapa tutakuwa najis. Lakini maji machafu maana yake ukiiona hiyo manii kwenye mwili wako au katika nguo yako, hata harufu yake haipendezi ndugu yangu, mara moja utaifutilia mbali. Kupitia kwa hii manii ndo tumeumbwa sisi na tukakadiriwa mambo yetu. Ndio unaona Imam Shaukani kwenye kitabu chake Al-Fathul Qadir alipokuwa na tafsiri aya hii, alipofika hapa min nutfatin, tumemuumba kwa maji machafu, tumemuumba kwa tone la manii, akatoa maneno ambaye inamuhusu binadamu iliyoandikwa kwa wino ya dhahabu, si maneno ya kawaida. Tuktab bimai dhahab. Akasema fakaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albauli marratayn. Angalia asili yetu binadamu, ndugu zangu, tumetoka wapi sisi? Vipi leo mtu anakuwa na kiburi katika dunia hii? Mtu ambaye ametoka na kupitia katika sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sisi sote hapa tulipitia na kutokea katika sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa, alipokuwa anajifungua. Ndio unaona sisi tumepita mahali pachafu sana ndugu zangu, tumepita mahali pachafu. Hakuna haja ya mtu kuwa na kiburi katika dunia hii. Ndio unaona mimi na wewe leo tukikaa masaa 24 bila kujimwagia maji bila kuoga, maanake mwili wako na wangu unaanza kutoa harufu mbaya, unaanza kunuka ndugu yangu. Je, ukikaa siku mbili hujaoga hali itakuwaje? Ukikaa siku tatu, ukiingia ndani ya msikiti hapa haitokalika.
Hakuna mtu atakusubiria ndugu yangu, na uko hai, haujakufa bado. Ukipanda matatu, watu wanaomba hii matatu itafika saa ngapi, kwa harufu na uvundo ambaye inaitoka katika mwili wa binadamu, namna alivyokuwa mtu dhaifu, namna alivyokuwa dhaifu. Maanake tunatakabari kitu gani katika dunia hii ndugu zangu? Ndio unaona wanasayansi wamefanya utafiti, wanasema katika mnyama ambaye anapofariki mzoga wake unanuka kuliko wote ni fisi. Fisi ndio mnyama ambaye anapofariki mzoga wake unatoa harufu mbaya sana kuliko wanyama wengine wote wanapofariki. Lakini wanasema mzoga wa binadamu unanuka vibaya sana anapofariki kuliko mzoga wa fisi. Mimi na wewe leo tunapofariki hapa ndugu yangu, tumeanza kuchelewa kuoshwa tu, labda tumechelewa hospitalini kumtoa huyu maiti, ikapita baadhi ya masaa, tunapomleta hapa labda imepita masaa 5, masaa 6, watu wameshaanza kusikia harufu ambayo haiwaridhishi. Hii ndo asili yako mimi na wewe ndugu yangu, upate kujua sisi hatukutokea tokea tu hapa katika dunia hii, tumeletwa rasmi kuja kufanya kazi maalum. Usije ukaingiwa na fikra za kimagharibi, na mpaka leo katika baadhi ya mashule inafundishwa hiyo evolution theory ya Darwin. Nakumbuka sisi tukiwa mashuleni katika masomo ya history ilikuwa ikisomeshwa na inakuja katika mtihani, na mpaka leo mashuleni yanafundishwa haya kwamba binadamu asili yake alikuwa ni nyani na matumbiri. Evolution ya Darwin hii. Huyu nyani na matumbiri hawa walikuwa wamesimama na miguu minne, wakaishi miaka nyingi sana. Ile mguu wa mbele ukaanza kuinuka, ambayo ndio tunasema ni mkono wake, ukaanza kuinuka, ukaanza kuinuka pole pole mpaka mwisho ikasimama wima, ile mkia ikakatika, akawa binadamu.
Kugawa jambo lizuri zaidi, kugawa yale ambayo yana manufaa katika dunia yetu na akhera yetu.
Usije ukaghurika na fikra kama hii ndugu yangu, kwamba wewe ulitokea tokea tu, ulikuwa nyani wewe.
Bila shaka moja katika zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku Muislamu hakika yeye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Lakini hawa wanasayansi tunaweza kuwauliza maswali mawili kuhusiana na hii tuhuma yao na washindwe kujibu. Swali la kwanza, kwa nini mnatuambia tu mahali binadamu alipotoka?
Kama tulivyosikia shekhe wetu hapa kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkamilisha
Hawa viumbe wengine kabla ya kuwa hizi viumbe walikuwa nini wao? Huyu punda kabla ya kuwa punda alikuwa nini mwanzo? Mbona mnatuambia binadamu tu? Mbwa kabla ya kuwa mbwa alikuwa nini mwanzo? Mbuzi kabla ya kuwa mbuzi, mbona binadamu? Simba kabla ya kuwa simba alikuwa nini mwanzo? Maana yake wanataka kuondoa ile fikra kwamba kuna mkono wa Mungu wa siri ambaye ndio unaendesha hii dunia. Wanataka kukupa mawazo kwamba hii dunia imetokea tokea tu. Na swali la pili, leo kuna manyani na matumbili ambao wanaishi mpaka leo. Nenda Animal Orphanage, nenda National Park, mpaka leo kuna manyani na matumbili wanaishi. Ndugu zangu, ushawahi kusikia eti kuna nyani alibadilika akawa binadamu? Haijawahi kutokea hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu, umeletwa hapa wewe kutokea tokea tu. Umetoka wapi? Umeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kazi maalum umeletwa kwa malengo haya. Wewe kutokea tu kama wanavyodai baadhi ya watu. Hii ni swali la kwanza, tunakwenda mbio mbio kidogo. Swali la pili ambaye kila mmoja wetu ni wajibu kujua jawabu lake, kwa nini wewe uko hapa ndugu yangu? Wewe uko duniani umekuja kufanya nini hapa? Kwa nini uko hapa? Hili swali labda tutaulizana hapa ndugu zangu, tutapata jawabu tofauti tofauti kutoka kwa kila mmoja wetu hapa. Kuna baadhi ya watu labda wanaamini mimi niko hapa kuja kusoma, kupata elimu, nipate kazi nzuri. Niko hapa kupata macertificate zote za university. Niko hapa kwa ajili ya kuja kuwa tajiri duniani. Niko hapa kwa ajili ya kuja kuikimbiza hii dunia. Hizi zote na jawabu zingine nyingi ambaye kila mmoja wetu anaye katika fikra yake, kwa nini yeye yuko hapa duniani. Na kwa sababu ya Waislamu wengi leo kutofahamu malengo ya kuumbwa, malengo ya kuwa hapa duniani, Ndio unaona wengi leo wamepotea na wengi wamepoteza malengo, kwa sababu hajui yeye amekuja hapa kufanya nini. Sasa matokeo yake atakayeyapata hapa katika dunia hii atadanganyika, kughurika ni rahisi kwake yeye. Lakini tupate kujua ndugu zangu, umeletwa hapa kwanza kwa ajili ya kutiwa ndani ya mtihani. Ile hali yote ambayo utakayekuwa naye wewe katika dunia hii ni mtihani kwako, Mungu anakujaribu. Ukiwa wewe ni maskini ni mtihani, ukiwa wewe ni tajiri ni mtihani, ukiwa unaye elimu ni mtihani, ukiwa wewe ni mtu hujasoma ni mtihani, ukiwa wewe uko ndani ya amani ni mtihani, ukiwa ndani ya hofu ni mtihani, ukiwa wewe ni mwanamume ni mtihani, ukiwa wewe ni mwanamke ni mtihani. Katika hali zote upate kujua hii ni mtihani. Yale ambayo unayamiliki ni mtihani kwako, watoto wako ni mtihani kwako, wazazi wako ni mtihani kwako, na vitu vingine vyote ni mtihani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye ameumba uhai na mauti ili apate kuwajaribu nyinyi. Awajaribu katika jambo gani? Kuangalia nani miongoni mwenu ambaye atakayetenda matendo mazuri kuliko wengine. Hii ndio malengo hasa ndugu zangu. Maana yake hizi vitu ambayo tunavimiliki ni mtihani kwetu sisi. Hizi mitihani isikuweke mbali na matendo mema ambayo Mola wako anatarajia kwako wewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayakusudia hao hii maibada zote ambayo nitakana tuyafanye katika matendo mema ndio ibada ambaye Mungu ameyakusudia sisi kuwepo hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi Mwenyezi Mungu sikuwaumba binadamu na majini ila nimewaumba kwa malengo ya kuniabudu mimi. Na leo ukitaka kujua malengo ya mimi na wewe kuwa hapa ndugu zangu duniani, kwa nini tumeletwa hapa duniani? Ni namna Muislamu anavyoishi ndani ya Ramadhani. Hii ndo malengo hasa na makusudio ya Mwenyezi Mungu kutuleta hapa duniani. Leo muangalie Muislamu mashallah, namna anavyoyakumbatia ibada mbalimbali katika maisha yake katika mwezi wa Ramadhani. Watu wanampigia mfano mtaani, katika kila mji, katika sehemu ambayo yupo, makazini, wanasema muangalieni fulani mashallah, hatoki msikitini bwana, swala zote tano anaswali msikitini, kuanzia salati alfajri. Salati alfajri haimpiti. Mashallah, anasimama kwenye kiamu leili ya tarawih mpaka mwisho, anasoma Qur'an. Mashallah, anavaa hijabu ya kisheria ikiwa ni mwanamke. Amewacha madhambi ambayo anayafanya, hata tabia yake imebadilika, mazungumzo yake pia imebadilika, amekuwa ni mtu tofauti. Basi hii ndo malengo ya sisi kuletwa hapa duniani ndugu zangu, na hivi ndo namna tunafaa kuishi maisha yetu yote, na hii ndo makusudio ya kuletwa hapa duniani. Ndio unaona mmoja katika salafu na salih anasema walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe Ramadhan. Semeni amin ndugu zangu. Isiwe wewe leo unaswali swala tano kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unafunga mwezi mzima wa Ramadhani, unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo umeacha madhambi kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa unakosea. Hapa itakuwa unakosea ndugu yangu. Sisi hatuyafanyi haya wala hatuyaachi haya kwa sababu eti ni Ramadhani, bali tunayazidisha yale mema ambayo ilikuwa tunayafanya hata kabla ya Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani. Kama ni kuswali, ilikuwa tunaswali hata kabla ya Ramadhani ndugu zangu. Ama kuna mtu yote alikuwa aswali hapa? Kama ni kufunga saumu za sunna, ilikuwa tunafunga hata kabla ya Ramadhani. Kama ni kusoma Qur'ani, ilikuwa tunasoma hata kabla ya Ramadhani. Kama ni kuvaa hijab ya kisheria mwanamke huyu alikuwa anavaa kabla hata ya Ramadhani.
Kama ni kuacha maasi ilikuwa tumeacha hata kabla ya Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani tunayazidisha zaidi kwa sababu fadhila yake ni kubwa. Lakini sisi wengi wetu malasafu shadid, asbahna ramadhaniyun wa lasna rabbaniyun. Nahnu na'budu ramadanan wala na'budu rabba ramadanan. Sisi wengi wetu hapa tunaiabudu mwezi wa Ramadhani wala hatumwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa, ndugu zangu. Hii ndio malengo ya wewe kuwa hapa duniani. Hizi zingine ambazo unayakimbiza mbio ni ziada tu, na utakuja kuyaacha yote hapa. Hii amali yako ndo ambayo itakufata mpaka ndani ya kaburi. Pesa zako hazitokufata, nyumba yako uliyoijenga haitokufata, shamba yako haitokufata, bank account yako ya benki haitokufata. Vitakavyokufata ni vitu vitatu. Watu wako ndo ambao watakusindikiza mpaka ndani ya kaburi, watakuzika, na amali yako pia itakufata. Na ya tatu inakuwa ni gani? Naam, ya tatu ni kwamba na wewe naye, yani mwili wako na wewe ndo ambaye itakufata pamoja naye, lakini vitarudi vingine vyote hivi. Watu wako watarudi, watakuacha huko, utabakia na matendo yako mema kama ulivyokuwa unaifanya katika mwezi wa Ramadhani. Sasa ikishakuwa hii ndio tegemeo na malengo ya kuletwa hapa duniani, ndugu zangu, mbona wewe unayapuuza kiasi hichi? Wala wewe hujali, manake kana kwamba hii ndio kitu muhimu katika maisha yangu kuliko mengine yote haya. Haya mengine hatuna budi, ni lazima tuyafuatilie. Lazima ufanye kazi, lazima ujenge nyumba kama una uwezo wa halali, lazima ukimbie utafute riziki ya hapa na pale, hujakatazwa hiyo, lakini isikutoe kwenye malengo ya wewe kuwa hapa. Naye ni namna unavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ndugu zangu, ukiangalia leo katika mwezi wa Ramadhani, sisi sote hapa, haya mambo ambayo tunayafanya ndani ya Ramadhani katika matendo mema, kila mmoja wetu anayafanya kwa khiari yake. Hakuna mtu yoyote ambaye amekushikia bakora hapa wewe ufunge mwezi mzima. Kuna mtu yoyote ambaye amekusimamia na bakora, bwana, nahakikisha kwamba umefika magharibi mpaka ufuturu ndo nitajua ulikuwa umefunga? Hakuna. Ni wewe mwenyewe kwa khiari yako. Nani ambaye anakusimamia wewe uswali swala tano katika mwezi wa Ramadhani kwa khiari yako? Nani ambaye amekusimamia wewe uache madhambi ambayo ulikuwa unayafanya? Wewe mwenyewe kwa khiari yako. Ina maana kumbe wewe kuwa mja mwema ni wewe ndo ambao utaamua. Wewe ndo ambao utaamua, usije hata siku moja ukasingizia majaliwa. Leo unakuta kabla, baada ya Ramadhani au katika masiku mengine isiyokuwa Ramadhani, Muislamu haswali salati alfajiri inampita, kuna matendo mabaya anayafanya, kuna uchafu ambaye yuko nazo anaendelea tu. Ukimuuliza vipi, anakuambia ndivyo nilivyojaliwa, nitafanya nini bwana? Sasa mbona hukujaliwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani? Ndugu zangu, wewe mwenyewe kwa khiari yako. Unajua ina maana nini ndugu zangu? Ina maana wewe ndo ambao utaamua Mungu akuingize peponi ama akuingize motoni. Uamuzi imebaki katika mikono yako. Kama vile ulivyoamua leo katika mwezi wa Ramadhani kuwa mja mwema. Sasa kwa nini usiendelee hivyo hata baada ya Ramadhani? Ukatia azma kuanzia sasa, Ramadhani ikisha, mimi nitakuwa ni yule yule ambaye nilikuwa ndani ya Ramadhani. Swala tano msikitini haitonipita, sitoacha kusoma Qur'ani, sitoacha kuamka tahajjud, nitaendelea kufunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, nitaendelea kutoa sadaqa, nitaendelea kuleta istighfar, nitaendelea kumswalia Mtume, nitaendelea kuwatendea wema wazazi wawili mpaka kufa kwangu. Lakini ikishakuwa wewe leo unangojea Ramadhani imalizike, urudi katika hali mbaya ambayo ulikuwa ndani yake, basi pata kujua unahatarisha ndugu yangu, na umepotosha malengo ya wewe kuwa hapa. Unajua kuna aya ndani ya Qur'ani ambayo leo Waislamu wengi wanaitafsiri hii aya kimakosa. Hata mimi nakumbuka tukiwa wadogo tuliwahi kufundishwa hii katika baadhi ya darsa msikitini kwamba tafsiri yake ni hivyo, lakini sio tafsiri yake.
Kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yahdi man yasha, na katika aya nyingine anasema wayudhillu man yasha. Tafsiri ambayo imezagaa na imeenea miongoni mwetu ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye, wayudhillu man yasha, na anampoteza amtakaye. Na ni kweli Mungu ana uwezo wa kumuongoza amtakaye na kumpoteza amtakaye. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Lakini leo Mwenyezi Mungu atakuongoza wewe kisha anipoteze mimi, ama aniongoze mimi akupoteze wewe, Mwenyezi Mungu atakuwa amedhulumu upande mmoja, na sifa yake ya uadilifu, Mwenyezi Mungu ni al-adl, ni adil, itakuwa imeondoka na imepotea. Maana yake amekuongoza wewe, amekupendelea wazi, mimi amenipoteza, ni wazi amenidhulumu, amenionea. Lakini hii si tafsiri ya hii aya. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza anayetaka uongofu. Wewe ukitaka uongofu mwambie Mwenyezi Mungu imeshafika wakati wa mimi kurudi kwako wewe, nataka unioneshe. Mwenyezi Mungu atakuonesha njia ya kutokea mpaka mwisho utafika. Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajitahidi kufuata sheria zetu, watakaojitahidi kuja upande wetu, tutawaonesha njia ya kutokea mpaka mwisho watafika. Wayudhillu man yasha, na Mwenyezi Mungu anampoteza anayetaka upotofu. Wewe ukitaka upotovu, wewe ndio ambao unaamua. Mungu hajakuamulia hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, watu walipoamua kukengeuka, walipoamua kuegemea upande wa shari, upande wa maovu, basi Mungu aliwaacha waende vile wanavyotaka wao. Sasa uamuzi imo katika mikono yako ndugu yangu, wewe ndio ambao utakayeamua uingie peponi ama uingie motoni, kama Mtume alivyosema kuwaambia maswahaba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Maswahaba wanamuuliza Mtume, ni nani huyu mlazimu ambaye atakataa kuingia peponi? Ndugu yangu, ushawahi kumuona mtu ambaye ana fikra ya kutoingia peponi, hataka kuingia peponi? Mtume akawajibu akasema, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mtu yoyote ambaye atakayenitii na kufuata maamrisho yangu na kuacha makatazo yangu, huyu ataingia peponi. Wa man asani, na atakayekwenda kinyume, atakayeniasi vile nilivyofundisha mimi, huyu amekataa kuingia peponi mwenyewe. Huyu amekataa kuingia peponi mwenyewe. Ndio unaona sisi katika pita pita zetu za dawa hizi, ndugu zangu, tumetembelea sehemu za mavyuo vikuu, mashule za upili na mingineo, na misikitini vile vile. Wewe utashangaa kuona ile maswali ambayo wanafunzi wanauliza na Waislamu kwa ujumla msikitini. Na hii ni kuonesha Waislamu wengi leo wameshakata tamaa na maisha na hawajui malengo ya kuwa hapa duniani. Unajua leo wadadisi wa mambo wanasema 60% ya wahadhiri ndani ya vyuo vikuu duniani ni maatheist. Atheist maana yake ni watu ambao hawaamini kwamba kuna Mungu. Sasa mtu ambaye leo haamini kwamba kuna Mungu, ndio wewe unamchukua mtoto wako unampelekea akufundishie. Unatarajia nini katika maisha ya huyu mtoto? Isipokuwa yule ambaye amejengeka katika elimu ya madrasa yake na akasoma madrasa akaijua Qur'ani, huyu ndio hawezi kufitinika. Lakini yule ambaye hana msingi wa dini, kupotoshwa ni rahisi sana ndugu zangu, na wengi wameshapotoshwa na maswali kama haya yanakuja. Ndio unaona wanauliza, ikiwa Mungu ameshajua tayari nani miongoni mwetu atakayeingia peponi na ni nani miongoni mwetu atakayeingia motoni? Kuna haja gani tena ya kufanya matendo mema haya ndugu zangu? So Mungu ashajua tayari, kila mmoja angojee tu siku yake, au sio? Kuna haja gani? Hii swali ndugu yangu, jambo la kwanza inaonesha wazi kuna baadhi ya watu miongoni mwetu ni kana kwamba wameshakata tamaa, Wewe mwanzo umejuaje wewe umeamuliwa nini ndugu yangu? Wewe ni mtu wa peponi au mtu wa motoni? Umejuaje? Ulikuwepo? Ulikuwepo wakati Mungu anaamua hivyo? Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu anatujua vizuri sana, kila mmoja wetu Mungu anamjua, anatujua na anajua nani mwisho wake itakuwa nini, lakini ameacha uamuzi katika mikono yako na yangu. Wewe ndio ambao utakayeamua. Ni mfano wa mwalimu ambaye anayewafundisha watoto darasani muda wa mwaka nzima. Huyu mwalimu amekaa na wanafunzi kwa mwaka nzima toka Januari mpaka Disemba. Ilipofika mwaka wa muhula wa mwisho, wale wanafunzi wanakwenda kufanya mtihani sasa ya mwaka. Yule mwalimu akatangaza hadharani, akasema, katika wanafunzi wangu hawa, yule fulani bin fulani atakuwa nambari moja, atapata alama 100 juu ya 100, na yule mwingine atapata alama 70 juu ya 100, huyu mwingine atapata 50 juu ya 100, huyu mwingine atapata 30, huyu 20, na huyu mwingine atapata 0 juu ya 100. Na ni kweli mtihani ikafanywa na matokeo ilipotoka, yule fulani bin fulani akawa namba 1, akapata 100%. Huyu mwingine akapata 70 juu ya 100, huyu 50, huyu 30, 20, 10, 5, na yule mwingine akapata 0, 0. Ina maana mwalimu anajua ilmu ghaib? La, hajui ilmu ghaib, lakini amekaa na hawa wanafunzi, anawajua nani katika hawa wanafunzi ambao wanafanya bidii na ni nani ambaye ni mahiri, akili yake inashika kama sumako, anasikiza, anafuatilia, anahifadhi, anafanya homework kwa wakati wake, anajua nani ni nani hapa. Anasema huyu bwana, kwanza huyu anavyohifadhi akili yake inashika kama sumaku. Huyu mwingine anasahau sahau, mara anakumbuka, atapata katikati, huyu katikati, huyu analalalala ovyo hapa darasani, anasahau sahau kila wakati, akifanyiwa homework hajui kitu yote anaifanya, mahesabu yote anaanguka, huyu atakuwa namba bottom. Basi ndo namna Mungu anavyotujua sisi, nani ambaye ni nani miongoni mwetu hapa. Mungu anajua mpaka ndani ya nyoyo zetu, wewe unawaza nini, unafikiria nini. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho, umeangalia kwa makusudio gani, malengo yako ilikuwa ni nini, nia yako ilikuwa ni nini. Wama tukhfi sudur, na kilichofichika ndani ya nyoyo. Mungu anatujua, lakini ametuachia uamuzi katika mikono yako na yangu. Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Huyu binadamu tushamuonesha njia. Njia ndio hii. Njia gani hiyo? Ni Qur'an na Sunna. Njia gani hiyo? Ni Uislamu. Njia gani hiyo? Ni namna tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe ndio utaamua hii maisha, tushaoneshwa malengo ya kuwa hapa, utaamua kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kutuonesha njia ya sawa iko wapi, ukaweza kuifata, ama utaamua kukataa. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Mwenye kufanya mema anafanya mema kwa kuwa hii mema itamsaidia yeye mwenyewe. Mungu hafaidiki na mema unayofanya wewe, ndugu yangu. Usifikiri kwamba eti wewe unafunga hapa, hii saumu yako itamsaidia Mungu. Haimsaidii. Faida ni yako wewe, ndugu yangu. Ndio yule bwana aliposilimu akaona Waislamu wana tabia za ajabu ajabu, baadhi ya Waislamu. Akasema, wallahi ningelijua Waislamu wana tabia za urongo urongo kama hawa baadhi ya watu hapa, mimi nisingesilimu. Jamaa pale pale wakamwambia, basi sasa wewe utoke, toka tu, haina haja kusumbuana humu ndani. Wewe ndio ambao unahitajia Uislamu, Uislamu haikuhitaji wewe. Mungu afaidiki ndugu zangu na matendo yako, ni yako wewe, itakusaidia wewe. Waman asaa fa alaiha, na yeyote anayefanya maovu, hii maovu itakuja kumdhuru yeye mwenyewe ndugu yangu, yeye mwenyewe itakuja kumdhuru. Mungu hadhuriki na chochote. Na ndio unaona hapa sisi kulingana na vile tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, namna leo unavyoichunga saumu yako na ibada zako, umekumbushwa malengo ya kuwa hapa kwamba wewe ndo mlinzi wa matendo yako mema na wewe ndo mlinzi wa kukaa mbali na matendo mabaya. Hujawekewa mlinzi wa kukuchunga, anakusimamia na bakora, ukikosea anakuchapa. Mfano leo umeingia msikitini swalati dhuhuri raka 4, ukaona hakuna mtu ukaswali raka 3.
Hakuna mtu atakushikia bakora mara bado moja, bado moja bana, maliza bana, wewe unafanya nini wewe? Ni wewe. Wewe ndo mlinzi wa matendo yako ndugu yangu. Kama leo ulivyoichunga mwezi wa Ramadhani saumu yako, wewe leo, nani miongoni mwetu hapa, ingia ndani ya nyumba yako kule huko peke yako, ukaingia chumbani ukajifungia, ukapakia matoke sawa sawa mchana wa Ramadhani. Baada ya kumaliza ukanywa maji, ukafuta mdomo, ukafungua mlango, ukainamisha kichwa kidogo hivi kana kwamba saumu ni kali. Maana nani ambaye atajua ndugu zangu? Hakuna ambaye atakayekuuliza. Wewe ndo mlinzi wa matendo yako. Na pamoja na kwamba sisi tuna uwezo wa kula hii chakula bila mtu yoyote kutuona, lakini kwa sababu ya kumwogopa Mungu tukaweza kuyaacha. Na hivyo hivyo matendo mabaya ndugu zangu. Wewe nini ambaye leo imekufanya usisikize mziki katika mwezi wa Ramadhani? Mwenyewe kwa khiari yako unajua hii itakuja kuniharibia maisha yangu. Nini ambaye leo imekufanya wewe uache kutafuna miraa? Mwenyewe kwa khiari yako. Nini ambaye imekufanya wewe leo uache kunywa pombe? Nini ambaye imekufanya wewe leo uache kujihusisha katika biashara ya riba? Nini ambaye imekufanya wewe leo katika mwezi wa Ramadhani kuacha kucheza kamari? Ni nini hiyo? Kumbe unajua ndugu zangu, hii ni makosa na wewe kila mara umekuwa ukiyafanya mwenyewe. Sasa tunakumbushwa malengo ya kuwa hapa duniani ndugu zangu. Ikiwa wewe umeanza kuyaacha haya mambo kwa khiari yako, basi hivyo ndo namna unatakana uwe katika maisha yako yote iliyobakia. Leo kuna ndugu yetu mmoja anatuambia ana jamaa yake mmoja alikuwa anafaa kusain mkataba wa riba katika benki mojawapo za riba hizi. Mwanzo wa Ramadhan alikataa kusain kwa sababu Ramadhani imeingia. Leo mashirika za pombe, mashirika za kucheza kamari, kuna ripoti ambayo imetoka, wanalalamika biashara imeanguka. Biashara imeanguka ndugu zangu. Mpaka wale watu ambao wanauza miraa wanalalamika kwamba Wameru wamelalamika kwamba biashara ya miraa imeanguka kwa sababu ni Ramadhani. Hii ni aibu ndugu zangu. Ikiwa wewe ndio ambao unaamua, kumbe unaweza ukaacha hizi vitu na yale mema ukayafanya, wewe mwenyewe ndio ambao utaamua. Kwa hivyo hakuna ambaye anayejua hapa amepangiwa nini, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu anatujua vizuri, ameacha uamuzi katika mikono yako na yangu. Wewe ndio ambao utaamua kama ulivyoamua leo katika mwezi wa Ramadhani. Kama ulivyoamua leo katika mwezi wa Ramadhani. Twende katika swali la tatu kabla ya nne, ambaye ni wajibu wa kila Muislamu kuzijua jawabu maswali haya. Swali la tatu, fa aina tadhhabun, munaenda wapi ndugu zangu? Wewe ukitoka hapa duniani unaenda wapi? Huku unakokwenda ni wapi? Wewe ushawahi kufikiria hata siku moja, iko siku mimi nitakuja kufa, hii dunia nitakuja kuiacha? Ushawahi kufikiria hata siku moja, iko siku Waislamu watanitia kwenye jeneza? Wewe kila siku unawabeba watu kwenye jeneza, lini utabebwa wewe? Ushawahi kufikiria kwamba iko siku utazikwa ndani ya kaburi na Waislamu watakumiminia mchanga tani 6, tani 7, tani 8 na watakuacha hapo? Ushawahi kufikiria ndugu yangu, kuna siku utakalishwa ndani ya kaburi na malaika Munkar wa Nakir na watakuuliza maswali matatu. Mtume anasema wakati ule watu washakuzika na mchanga kwenye kaburi, Watu wanaanza kutoka, wewe unakalishwa hapo na unasikia vikwato vya viato vyao, kila mmoja tak tak, tak, unasikia ukiwa ndani ya kaburi. Hawa wanatoka wanaenda zao, wewe unakalishwa, unaulizwa. Na hawa wakifika nyumbani tu, kwanza kulia imeshakwisha, ilikuishia kaburini kule. Kama walikuwa wanasikitika wanalia, imekuishia hapo ndugu zangu. Wanarudi nyumbani sasa hivi wanafikiria ni vipi tutawalisha hawa wageni waliohudhuria. Washakusahau. Ushawahi kufikiria mambo haya ndugu zangu, tunaelekea wapi sisi? Ushawahi kufikiria ndugu zangu? Ushawahi kukumbuka kwamba iko siku mimi nitasimamishwa mbele ya Mungu na Mwenyezi Mungu ataniuliza? Ushawahi kufikiria Wewe uko katikati ya pepo na moto na haujui unakwenda wapi. Wewe ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni? Hizi zote zitakuingiza hofu kwa sababu kuna makosa ambayo uliyafanya huku nyuma. Sasa wewe ukishajua unakwenda wapi, kurekebisha hali itakuwa ni nzuri ndugu zangu. Kurekebisha hali na uhusiano wako na Mungu wako kama ulivyorekebisha leo katika mwezi wa Ramadhani, nafasi yako bado ipo ndugu yangu. Lakini usipojua hii, ndio utapotosha malengo na utakuwa unaishi maisha hatari. Tupate kujua hii ndugu zangu. Ndio unamuona Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana anataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu shaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل، يا غافلا أين العمل، المال غرك والأمل، أجدادنا كل الرحل، هل لا تذكرت الأجل، هل لا تذكرت الأجل. يا غافلا أين الهمم، يا غافلا أين الهمم، اعكف لربك لا تنم، أين الخلائق والأمم، لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Sayyidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal, ewe yule ambaye unaishughulikia hii dunia kupita kiasi. Kuna watu leo wanaikimbiza hii dunia kupita kiasi ndugu zangu, mpaka inawasaulisha malengo ya wao kuwa hapa, mpaka inawasaulisha wanaenda wapi, kana kwamba wataishi milele humu. Ndio anasema Sayyidina Ali, wa gharrahu tulul amal, na akadanganyika akaghurika kwamba yeye bado ana maisha marefu sana ya kuishi hapa duniani. Hakuna jambo la hatari katika maisha ya Muislamu kama mtu kujipa matumaini kwamba yeye bado ana maisha marefu sana. Mimi bado ni kijana, mimi nina mali, afya yangu nzuri, sina maradhi yoyote, mimi bado nina safari ya mbali. Pata kujua ndugu yangu, almautu yati baghtatan, mauti inakuja ghafla, na hakuna mauti iliyokuwa mbaya kama mauti ya ghafla. Unajua kwa nini inakuwa ni mbaya na ni hatari? Maana yake ikikupata ghafla, labda hujatubia madhambi yako, labda haumo ndani ya taa, labda wewe humo ndani ya maasi, na malaka almaut anakungojea na wewe mwenyewe huna habari. Almautu yati baghtatan, mauti inakuja ghafla ndugu zangu. Mauti haina umri maalum, usije ukadanganyika, mimi niko katika umri fulani bado nitaishi tu. Haina umri maalum, iwe ni mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, haijalishi. Mauti haina wakati maalum, mauti haina sababu maalum, mauti haina sehemu maalum, mauti haina mwezi maalum, mauti haina, si ujanja wa mtu wala ujinga wa mtu ndugu zangu, ni kila mmoja wetu ameshapangiwa yake. Baada ya wazee wetu kuondoka na babu zetu kuondoka, halla tadhakkarta al-ajal, ushawahi kukumbuka kwamba kuna ajali ambayo inakuja katika maisha yangu, na hii ajali haitakuwa ni ajali ya kawaida, naye ni ajali ya mtu kuondoka duniani.
Utaondoka katika hali gani? Katika sehemu gani? Unafanya nini? Ya ghafilan aina alhimam, ewe ulioghafilika na dunia hii ukasahau malengo ya kuwa hapa na ukasahau mahali unapoenda. Iko wapi msukumo? Alhimam ni msukumo ambaye Mwenyezi Mungu anatarajia kwetu sisi. Maana yake hizi ibada ambazo tunazifanya ndugu zangu haiwezi kuja yenyewe, ni lazima ujisukume kama ulivyojisukuma katika mwezi wa Ramadhani. Ukajisukuma kuamka salati alfajiri kwa lazima, ukajisukuma kusoma Qur'ani kwa lazima, ukajisukuma kuamka tahajjud kwa lazima, ukajisukuma kufunga saumu za sunna kwa lazima. Hizi ni vitu ambavyo haiwezi kuja kwa bahati nasibu, ni lazima uilazimishe kwenye maisha yako, na ukishalazimisha ikawa, basi ukiikosa ndo mwili wako itaona dhiki. Lakini wewe leo unaitendekeza mwili inavyoenda, mwili inakuambia usiamke alfajiri, wewe lala, wewe naye unafuata tu, mwili wako itakuja kukuingiza motoni ndugu yangu. Hii mwili inataka raha, inataka kula, inataka kulala, inataka kustarehe, inataka kuangalia, inataka kujaza tumbo. Wewe unaenda naye tu, kile anachokuambia unaenda naye. Pata kujua mwili wako itakupeleka motoni ndugu yangu. Lakini ukiiamrisha, ukailazimisha, kaambia kuanzia leo ni lazima nile halali, na itakuwa. Kuanzia leo ni lazima niamke salati alfajiri kwa jamaa msikitini, itakuwa. Kuanzia leo ni lazima nifunge saumu za sunna. Unajua mwili ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwachia chupa ya kunyonya atanyonya mpaka uzeeni, mpaka uzeeni ndugu yangu. Lakini akifika miaka miwili ukampokonya ile chupa, ukamwambia mwanangu, ushakuwa mtu mzima wewe bwana, huwezi kuendelea kunyonya chupa mbele ya watu hapa. Ukachukua ile chupa ukaenda ukaitupa, ama ukamwambia mwenyewe kaitupa kwenye jala la takataka huko, akaenda kaitupa, Mwili wake utazoea na mwisho wake ataingia kwenye maisha mengine. Sasa ndio mwili wa binadamu namna ulivyo, namna unavyoiachia ndio vile itakavyokupeleka. Ukiiachia kwenye mabaya itakupeleka katika mambo mabaya, ukilazimisha katika mambo ya taa itakupeleka katika mambo ya taa. Ndio unaona leo wengi wetu sisi hapa tumeacha madhambi ndugu zangu, mwili imekubali. Usije ukadanganyika kwamba wewe leo umekunywa pombe miaka nyingi, wewe umekunywa pombe miaka 40 ndugu zangu, unataka kuacha kwa ghafla ghafla tu. Haiwezekani. Wanaposema Waingereza umeshakuwa addicted, ile pombe imeshaingia ndani ya mshipa wako, imeshaingia ndani ya mfupa wako. Haiwezekani wewe kuacha ghafla namna hii, itabidi uache pole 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 pole. Hivi ndo namna sheitani anavyowadanganya watu. Wewe leo umevuta sigara miaka 40, miaka 30, hauwezi kuacha ghafla tu, itabidi lazima uanze kupunguza. Kama ulikuwa unavuta pakti mbili, anza kupunguza pakti moja na nusu, alafu nenda mpaka pakti moja, haba tano, haba 10, haba tano, haba nne, haba tatu, haba mbili, haba moja, endelea naye, alafu mwili itazoea, alafu utawacha. Kama ulikuwa unatafuna miraa kilo 3, kilo 4, basi shetani anakuambia itabidi uache polepole. Wewe umetafuna kwa miaka nyingi bwana, haiwezekani wewe kuacha ghafla tu. Kama ulikuwa unakula kilo 5 kwa siku, sasa punguza, anza kula kilo 4, alafu nenda baada ya mwaka tena upunguze kilo nyingine iwe kilo 2, tena baada ya mwaka kilo ibaki kilo 1, hii kilo 1 uende mpaka ibakie zurba, alafu baadaye mwili itazoea, utaacha. Hivi ndo namna sheitani anavyowadanganya watu. Mwenyezi Mungu anasema ash-shaytan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, sheitani anawatishieni kwamba mtakuwa maskini nyinyi, mtakuwa mafukara, lao mtatoa zaka, lao mtatoa sadaka, mtawasaidia wenzenu, mtafilisika nyinyi. Anawatisha. Wa ya'murukum bil fahsha, na anawaamrisheni kufanya machafu. Sasa hii si kweli hata siku moja. Leo mbona katika mwezi wa Ramadhani ndugu yangu umeviacha vyote hivi ambao ulikuwa ukiyafanya kwa miaka nyingi, uliyatumia kwa miaka nyingi, mbona katika mwezi wa Ramadhani hatuja kuona ukianguka ndugu yangu? Umewahi kumwona mtu ameanguka hapa amezimia kwa sababu ile pombe imekwisha ndani ya mwili wake katika mwezi wa Ramadhani? Au miraa ambayo alikuwa akitafuna, au ni sigara, au ni bangi? Hakuna. Shetani ndo ambaye anakutisha, na mwili wako wallahi itazoea na utaacha. Wewe fikiri leo utakufa wewe katika hali kama hii. Umekufa huku unanuka pombe ndugu yangu, kama unavyoona baadhi ya watu leo, mtu anakufa huku ananuka pombe, amekufa ndani ya baa. Mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huku anavuta sigara, mtu anakufa huku anavuta bangi, ile bangi imekwenda imeilipua moyo wake.
Mtu anakufa anacheza mziki kwenye disco. Mtu anakufa mwanamke hana hijab, anaanguka tu anafariki. Mtu anakufa na kondom imejaa ndani ya mfuko wake. Wallahi hatuwezi kumhukumu mtu sisi, hiyo sio kazi yetu. Hata ukimwona mtu amekufa katika hali gani, si kazi yako wewe kusema huyu ni mtu wa motoni. Wewe ndio ambao ulikosewa. Alokosewa hapa ni Mungu, ndugu zangu. Wewe unaingilia kama nani? Wewe unaingilia kama nani? Wewe sio Mungu. Alokosewa hapa ni Mungu. Lakini tunaona alama za mwisho mbaya. Tariku swala, huwezi kumuoza binti yako. Wewe leo utamuoza binti yako mtu kafiri? Hauwezi. Ndio unaona miiyar, kipimo cha kwanza cha kumpima naye mtu ni swala yake. Mtu amekuja kumposa binti yako, amekuja kutafuta kazi, yeye ni Muislamu. Swali la kwanza ambayo tutauliza, unaswali? Ikipatikana kwamba anaswali na anachunga haki ya swala, basi huyu amempa Mwenyezi Mungu haki yake na hawezi kumdhulumu binti yako. Huyu amempa Mwenyezi Mungu haki yake na hawezi kufanyia khiana kazini. Lakini ikiwa haswali, amemdhulumu Mwenyezi Mungu. Sasa yeye kumdhulumu binti yako ni kitu gani? Yeye kukuibia na kufanyia khiana kazini ni kitu gani? Ndio kabisa atafanya ikiwa amemdhulumu alokuwa mkubwa kuliko wote ambaye ni Mwenyezi Mungu. Yeye kukufanyia khiana huko ni nini, ndugu zangu? Kwa hivyo tariku swala haozwi, huwezi kumuoza binti yako wala dada yako. Tariku swala haoshwi anapofariki, haoshwi. Tariku swala havishwi sanda. Tariku swala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu wala haswaliwi. Anaenda tu anazikwa katika makaburi ya watu wote. Hapa ya watu wote iko wapi? Kodiaga ama? Mamboleo. Tunampeleka Mamboleo kule, tunachimba shimo, tunaondoa udhia tu katika ardhi. Lakini wallahi, unajua mimi nilipo ile siku ya kwanza mwezi ulipotangazwa Ramadhani inaanza juzi mwaka huu, nilipoenda msikitini katika salatu alfajiri, ilikuwa ni siku ya Jumatano, niliona mambo ambayo sijawahi kuona katika maisha yangu. Msikiti ambaye mimi ninaswalia kule Nairobi, okay, labda inaweza kuwa ni mkubwa kuliko huu kwa ndani, ni mkubwa, alafu iko sehemu ya kawaida ambayo ni hapa, alafu kuna chini pia underground size kama hii, alafu kuna ua huko nje, naye kuna ua kubwa. Mimi nikifika kabla ijakimiwa samani salatu alfajr ijakimiwa siku ya kwanza Ramadhani, msikiti tayari ilikuwa imeshajaa ndani na chini yote imejaa, na nje imejaa, hakuna nafasi, na swala haijakimiwa bado. Sijawahi kuona hichi kitu ndugu zangu. Hata mmoja katika wale wasimamizi wa msikiti akanambia, shekhe, twende chini bwana tukaangalie kuna nafasi naweza kufanyia mpango huko. Nikienda nikapata nafasi kwa tabu sana. Hawa watu wote walikuwa wapi kabla ya Ramadhani ndugu zangu? Na hii msikiti huwa haijai isipokuwa siku ya Ijumaa. Salati alfajr zingine inakuwa ni safu 6, safu 7. Msikiti ambaye inabeba safu zaidi ya 25. Na chini ni hivyo hivyo ndugu zangu. Walikuwa wapi watu wote hawa katika miezi mingine isipokuwa Ramadhani? Ina maana matariku swala katikati yetu ni wengi. Nawaambieni ndugu zangu, kuna kazi kubwa sana ya kufanywa ndugu zangu. Dawa lazima iendelee. Sisi hatuna haki ya kumhukumu mtu hapa, wala hakuna haki ya kumkejeli mtu. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo tukija msikitini hapa, msikiti wetu bado ulikuwa ni wa zamani huu. Kuna baadhi ya watu wanaonekana msikitini katika mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu katika yetu sisi walikuwa wakiwakejeli hawa ambao ndio wamekuja msikitini katika mwezi wa Ramadhani. Hata nakumbuka mmoja katika sisi aliwahi kumwambia bwana mmoja amekuja msikitini katika Ramadhani, akamwambia wazi, Sheikh, umepotea njia au vipi bwana? Mwaka nzima hatuja kuona. Wewe ni nani ndugu yangu hata uweze kumtolea mtu kejeli kama hili? Hata mmoja amewahi kuzungumza nje ya msikiti, tunatoka msikitini salatu al-asri, watu wote wanakusanyika pale, akatoa sauti akasema, hawa tunawajua bwana, ni watu wa mwezi mmoja tu, nani asiyejua bwana? Wewe una haki ya kufanya hayo ndugu yangu. Huyu Muislamu ameamua kurudi msikitini, tumuombee dua na tumfanyie dawa. Wenda amerudi na ndo amerudi kabisa, hatotoka tena, kuliko wale ambaye hawajaingia bado msikitini, hawajaingia. Lakini hapa inaonesha kuna kazi kubwa sana ya kufanya ndugu zangu. Na ndio unaona, nakumbuka sisi tukiwa wadogo tuko hapa msikiti wa Kaloleni, Maalim Isa akiwepo, Kuna wakati mmoja katika salati Ijumaa tulikaa tukaweka kikao ya watu wote katika shura, tukapitisha kwa sauti moja hapa mtaa wa Kaloleni kwamba kuanzia leo mtu yoyote asiyeswali na haonekani msikitini, lao anafariki hatutomzika wala hatutomruhusu kuingia ndani ya msikiti. Kwa sababu kuna watu ambaye katikati yetu hapa mtaani walikuwa ni watu ambaye hawajali kabisa, wanajihusisha na mambo machafu machafu, mabaya mabaya, msikitini haonekani, wanakuja kwenye swala ya janaza na swala ya jeneza yenyewe hawaswali, wanangojea kule nje. Wallahi nakwambia ilileta natija kubwa sana. Wengi wao walirudi msikitini, na kuna mmoja katika wao akachaguliwa kuwa muadhin wa msikiti. Ashafariki sasa hivi, hakuna haja ya kumtaja jina. Alikuwa muadhin hapa, anatoka Kaloleni ya chini hapa. Kwa hivyo hili ni jambo la hatari ndugu yangu. Hili ni jambo la hatari kwa mtu yote ambaye sasa hivi anafikiria kurudi alikokuwa apate kujua hili ni jambo la hatari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatarajia kuona msukumo kwetu sisi, ya ghafilan aina alhimam, anatarajia kuona msukumo, tujisukume kama tulivyojisukuma leo katika mwezi wa Ramadhani, basi katika miezi mingine. Wewe unajua mtu anapofanya ibada njema, ndugu zangu, usifikiri kwamba huyu jamaa anafanya jambo rahisi. Sio rahisi. Wewe leo unaamka wakati wa alfajiri, wakati wa msimu wa baridi, maji baridi, usingizi mtamu, unaacha usingizi wako unakuja hapa msikitini katika hali ya hofu, saa nyingine hata hakuna taa. Si jambo rahisi hilo. Usimuone mtu leo anafunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis ukafikiri kwamba huyu jamaa anafanya jambo rahisi. Sio rahisi, kwa kuwa anawaona watu wengine wote wanakula mbele yake. Madhambi yako mbele yetu hapa ndugu zangu. Kila kitu unachotaka wewe ni pesa zako na wakati wako, lakini ni kwa sababu ya ucha Mungu, na mtu akajisukuma akawacha yale mabaya na akajisukuma akayafanya yale mema kwa lazima katika maisha yake, na ikawa. Kwa hivyo inawezekana. Fa aina tadhhabun, ndugu zangu, tunaelekea wapi? Ya ghafilan aina alhimam, i'kif li rabbika la tanam, fanya itikaf kwa ajili ya Mola wako na usilale lale ovyo. Hii si wakati wa kulala ndugu zangu. Tunaishi katika zaman za fitan, tunaishi katika akhiri zaman. Jambo lolote wakati wowote inaweza ikatokea, inaweza ikampata mmoja wetu. Usifikiri maisha ambayo unaishi ndani yake utaendelea kuishi hivi kila siku. Inaweza ikatokea wakati wowote. Wakati mwingine tunakutana hivi msikitini, tunasalimiana, tunaagana, kumbe tunaagana sisi hatuna habari. Habari itakuja baadaye, fulani ambaye tulikuwa naye kwenye darasa msikitini Masjid Nur Kaloleni aligongwa na gari hapo akafa. Alianguka tu ghafla akapiga kichwa chini akafa. Amepata maradhi tu siku moja amepelekwa hospitalini, amekufa. Alikuwa kwenye kitanda amepanda kulala usiku, malakal maut akaichukua roho yake akiwa usingizini. Fanya itikaf. Na baada ya salati al-asri, baada ya ndugu yangu kuongea, tutakuja kuelezea umuhimu wa watu kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na vile vile tutaelezea zile alama za Lailatul Qadri ambazo ukiziona hizi alama ambazo Mtume amezitaja upate kujua leo ndio usiku wenyewe. Hii leo ndio usiku wenyewe. I'kif li rabbika la tanam aina al-khalaiq wal umam lillahi aadu la jadal. Wako wapi viumbe na nyumati? Wameshapita wengi. Mimi na wewe tutaondoka katika hali gani, katika siku gani, katika mazingira gani? Kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli wamesharejea. Jambo la mwisho ndugu zangu, katika swali la mwisho, naona wakati umeshanikata, kabla ya kuingia kwenye mambo ya maswali kwanza. Sasa hivi ndugu yangu, wewe uko hapa duniani unafanya nini? Haya mambo ambayo unayafanya yanamridhisha Mungu? Mungu anayafurahia? Unafanya nini sasa hivi? Haya matendo yako ambayo unayafanya ndugu zangu, Mungu yuko radhi nazo? Mungu ameyakubali? Ndio nitamalizia hii nukta, pamoja na kwamba ina maelezo marefu kwa sababu wakati haijaniruhusu. Nitamalizia hii nukta kwa maswali mawili. Swali haraka haraka tu, nisikizeni kwa makini sana ndugu zangu. Kila mmoja wetu alokaa hapa ana matendo yake mema ambayo anayafanya.
Tumetofautiana katika matendo mema ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yametofautiana, matendo mema yametofautiana. Kuna watu katikati yetu hapa wanaswali kuliko wengine, hasatan swala za sunna. Kuna watu katikati yetu hapa wanasoma Qur'ani kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanafunga saumu za sunna kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanaamka tahajjud usiku wa manane kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanatoa sadaka kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanamswalia mtume kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanaomba dua kuliko wengine, wanaleta adhkari kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanawatendea wazazi wao mema kuliko wengine. Tumetofautiana kimatendo ndugu zangu. Sasa swali la kwanza ambayo inakuja, haya matendo mema ambayo unayafanya wewe, Mwenyezi Mungu ameyakubali? Mwenyezi Mungu ameyaridhia? Ama wewe unafanya tu basi ionekane kwamba unafanya? Kila mara jiulize hilo swali ndugu zangu. Leo tumeswali hapa, hii swala Mungu yuko radhi nazo? Swali la pili ambayo ndio swali ya mwisho ambayo ni nyeti zaidi, tuchukue mfano leo ndo siku yako ya mwisho kuondoka hapa duniani. Labda tukiondoka hapa ndo tunaagana na habari itakuja alfajiri kwamba fulani bin fulani ambaye tulikuwa naye hapa msikitini hayuko tena, ameshaondoka. Lau wewe utaondoka duniani sasa hivi, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe? Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.